Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi, basi nakusihi subscribe. Usisahau kushare video mbalimbali ili wengine waweze kubarikiwa na kuokolewa. Haleluya. Ni matumaini yangu kwamba wewe ndugu yangu ambaye umejiunga nami tangu zamani umepata kujifunza mengi. Sifa na utukufu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yes. Ninapenda kuwakumbusha kwamba huu ni mwezi wa 12 ambao ndo mwisho wa mwaka. Mengi mengi yanatokea. Wenzetu wamejipanga. Nikisema wenzetu ni upande wa pili. Hivyo wamejipanga kwa sababu sisi hao ndo tunaushindana nao. Wamejipanga, wana mikakati, wana techniques, wana njia mbalimbali za kuturudisha nyuma, kama ni kuchinja, kuua, kuharibu, hivyo wamejipanga. Hiyo ndio kazi ya shetani. Sasa hao wachawi sijui wa mafrimaso nao wote ni watoto wa shetani ambao ndo kazi yake kuu ni hiyo. Shetani aje ila aibe, achinje, aharibu. Kwa hiyo sasa sisi ambao tuko vitani tunatakiwa tuvae silaha zetu vizuri. Tumuombe Mungu atuvalishe silaha zake vizuri ili mwisho wa siku tuweze kupambana katika hivi vita. Hivi vita ni vya kiroho. Wenye nguvu tu ndio wataweza kupenya kwenda mwaka unaokuja. Simama vizuri wewe mtu wa Mungu, funga vifungo, omba, ombea ndugu zako, ombea kanisa lako, ombea Tanzania, ombea watoto, maana watoto ni target kubwa sana. Haleluya. Sasa ombea, usikose. Yaani ni mwezi ambao unatakiwa ujikite sana katika maombi, ujikite katika vifungo. Usiwaze tu kusafiri kusema niende nikaangalie sijui mkoani ndugu zangu nini. Funga, funga, omba. Hao ndugu pasipo uhai pumzi huwezi kaenda kuwaona. Yaani nikimaanisha kwamba Mungu kwanza. Omba ulinzi wa Mungu, omba. Kitu kingine nakumbushia Christmas. Jamani msije mkasherehekea Christmas. Don't celebrate the Christmas. It is a pagan celebration. It is a pagan ceremony. Nishaongelea kwa katika video za nyuma, kama hukupata bahati basi. Kuna watu wengine sasa hivi wanapuuzia. Utakapo sherekea hii Christmas ni like you will be stamped. Ile chapa ya 666 kiroho. Utapigwa chapa ya 666 kiroho. Matokeo yake yatajidhihirisha mwilini. Is like wewe shetani atakuwa anakumiliki kabisa kwamba wewe ni wake. Utashangaa kama ni mwaka ukianza kuna mambo yatakuwa kuna ugumu, kuna vitu unajaribu kuacha uanze kuishi utakatifu unashindwa, ni kwa sababu ya ile chapa. Wakisha kuweka muhuri unakuwa ni wa shetani. Kwa hiyo usije ukajiandaa kusema eti nianze kucelebrate Christmas, hapana. Tunajua kwamba kila siku Yesu anatukuzwa, kila siku tunamwabudu. Sio kwamba kusema Christmas ndio tunaenda kwa ajili ya Christmas. Tunaweka hadi na miti ambayo ndio upagani kabisa. Miti ya Christmas. Kwa hiyo watu wa Mungu tuombe sana. Huu mwezi wa 12 tuombee watu, tuombee watoto zetu, tuombe ulinzi, tutoe sadaka, sadaka za ulinzi, sadaka za mifungo. Mfungo bila sadaka ni kazi bure. Kwa hiyo mtu wa Mungu nikusihi sana kwenye hivyo vipengele ukazie mkazo, usisahau kuombea taifa la Tanzania. Tuombe kung'oa maroho ya ajali. Kuna ajali nyingi sana wamepanga. Inaweza ikawa ajali ya ndege, ya baharini, kwenye meli, kwenye magari. Tuombe hizo sekta, tung'oe maajali yote waliopanga, magonjwa, sijui naniliu, hali mbaya ya uchumi, hivyo. Tunaona nchi zingine wanasema sijui corona imeingia, sisi tunaamini kwa jina la Yesu Kristo haita spread. Tukishikamana tukiombeana, wameplani kudondosha kanisa, kuwarudisha wengi nyuma, kuwafanya wengi watende dhambi wamwache Mungu. Sasa tuombee, tusimame, tuombee ndugu zetu. Kuna watu bado wapo kwenye vifungo struggle, tunatakiwa tusimame, tuchukuliane mizigo. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninaamini kupitia ujumbe huu mfupi kuna kitu utakuwa umeokota. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Bye bye.